Weekend ilikuwa ndefu na hii ni kutokana na matukio ambayo yalianza siku ya Jumamosi na Jumapili, matukio makubwa kabisa, matukio ya Simba Day pamoja na Yanga Day, matukio ambayo yalikutanisha hizi timu kubwa ambazo zilikuwa zinasherehekea sikukuu zao, au sio, kama ambavyo imekuwa ni kawaida au kawaida yao kufanya hizi sikukuu, ambapo naongelea Simba Day lakini pamoja na Yanga Day. Lakini tukaweza kushuhudia performance mbalimbali za wasanii hapa na pale, tukiona wakina Rayvanny, wakina Alikiba walioanza Simba Day, tukaja kwenye Yanga Day, tukaja tukaona kina Rayvanny, wakina Harmonize, wakina Marioo na wasanii tofauti tofauti. Sasa bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ya DC wa Insta, Mwijaku ameweza kutoa fact zake au ameweza kueleza ukweli kuhusiana na show mbalimbali ambazo zimeweza kufanyika katika matukio mawili, matukio ya Simba Day na Yanga Day, ambapo kupitia Instagram yake Mwijaku aliweza kuposti picha ya Harmonize pamoja na Rayvanny na kuandika hivi: rafiki wa kweli atakwambia ukweli zaidi. Akamtagi pale Harmonize, umepata platform kubwa sana siku ya Mwananchi na una hit song nyingi sana, ila show yako haujaipangilia kabisa. Kulikuwa hakuna coordination ya matukio yako, wapi useme na crowd yako na wapi uimbe au ucheze na stage, si ndio? Kiufupi haukuja na mpangilio. Una hit song kubwa sana ya Yanga lakini haujaitendea haki wimbo wa Yanga, na hata hit song zako hukuziimba vile ninavyokujua mimi. Shout out kwa Marioo alivyopanda, mlileta chemistry nzuri na ukaanza kuimba na mkaanza kurudi kwenye line, but ghafla mzuka kwa kutoa tena, mkaanza kukimbia uwanjani na mkijua wote wawili hamna pumzi kama mimi. Mkajikuta mnawalazimisha watu wainue mikono na mkijua wamechoka na heka heka za DJ Ali B. Shout out pia kwa Harmonize pale ulipowainua mashabiki na kuwaeleza kuwasha taa za simu zao, it was a huge vibe, but mwisho ukawa huna mwendelezo nao, ukajikuta unahitaji bombo clat bila vibe. Nimechukia namna ulivyoingia, uliingia kinyonge. Sasa sijajua ulitaka kufanyaje, but ulipaswa kujua crown nzima ilikuwa inakutegemea wewe. Pale ulikuwa na mamlaka wewe na si mtu mwingine. Rayvanny, be creative, umewagusa watu wa hali ya chini na kuwafanya kuwa sehemu ya maisha yako, but na wewe ukaingia mkumbo wa kukimbia uwanjani, ukajikita unatoka kwenye kuimba kabisa na ukaanza kukimbia kimbia uwanjani. Mwananchi Day iliwapa kila mlichokitaka, but mkashindwa kuleta impact na kuifanya show ya Mwananchi kuwa ya hadhi kabisa. All in all, mmejitahidi but poor performance, hamkuwatendea haki vijana wenu waliojaza uwanja kwa jasho na damu juu yenu. Vipi, unachukuliaje waraka huu wa Mwijaku kuhusiana na hiyo performance ya kwake Rayvanny pamoja na Harmonize katika siku ya Yanga Day? Unaweza ukatuma comment yako hapo na mimi nitaisoma, au unaweza ukaandika comment yako kupitia peji zetu, tunatumia @NewEraDigital.
Lakini pia usisahau kupita kwenye peji zetu za YouTube, tunatumia @NewEraDigital. Fika pale, subscribe, like, comment, share, utakuwa umetisha kinoma noma. Till next time.